Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Afande Mkuu wa Jeshi, tungependa kutoa shukrani za dhati na za kutoka katika uvungu wa moyo wetu kwa mzee Michael Asenga ambaye ndiye aliyeibua wazo la ujenzi wa kituo na kutoa eneo la shamba lenye ukubwa wa mita za mraba 1886.40 ambalo limejengwa kituo hiki kidogo cha polisi Ngoyoni. Ujenzi wa kituo cha polisi Ngoyoni ulianza rasmi mwaka 2013 kwa nguvu za wananchi. Kituo hiki kimejengwa ili kupambana na uhalifu uliokuwa umejitokeza katika ukanda wa chini kuanzia vijiji vya Kinondoni, Chala, Ngoyoni hadi kata ya Keni Aleni. Eneo la vijiji tajwa hapo juu vipo mpakani mwa nchi jirani ya Kenya ambapo kumekuwa na matishio ya uhalifu na wahalifu wengi waliokuwa wakifanya uhalifu na kukimbilia nchi jirani ya Kenya. Kabla ujenzi huu kuanza, askari wanaendelea kutumia nyumba ya mtu binafsi kutoa huduma kwa wananchi, japo nyumba hiyo haina ramani ya muundo wa majengo ya vituo vya polisi. Gharama za ujenzi. Kituo hiki kimejengwa kwa nguvu za wananchi kwa usimamizi wa jeshi la polisi, ambapo jumla ya gharama za ujenzi wa kituo hadi kitakapokamilika, maanake bado kidogo, kitatumia milioni 128,797,500, ambapo hadi sasa wananchi wamechangia shilingi milioni 34,123,500 kwa kufanikisha ujenzi kuanzia msingi hadi boma kukamilika ring beam. Kwa kutoa fedha taslimu na wengine wamechangia kutoa vifaa vya ujenzi kama vile tofali, saruji na nondo.
Mheshimiwa IGP, Jeshi la Polisi wilaya ya Rombo tunafanya kazi nao vizuri sana, na mimi nataka sasa niwe wazi. Nadhani jeshi la polisi wilaya ya Rombo wamefanya mambo makubwa, wananchi ninyi ni mashuhuda. Kwa mara ya kwanza wamewahi kukamata madawa ya kulevya ya kiwango cha hali ya juu kabisa, ambacho mimi nadhani kwa miaka 10 hiki kitu hakikuwahi kutokea huko nyuma, kikiwemo bangi pamoja na mirungi. Lakini sambamba na hilo, wamekuwa ni wasaidizi kabisa kwenye migogoro inayotusumbua upande wa mpakani huko. Kuna migogoro mingi ya wafugaji, ya wakulima wa kuvamia mashamba yao. Kwa hiyo tumekuwa nao bega kwa bega. Wanayo changamoto moja ni ikama yao haijakaa vizuri sana.
Kumshukuru Mzee Asenga, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa moyo wako wa kujitolea kipande hiki cha ardhi ili kijengwe kituo cha polisi, na moyo huo tunaupongeza. Moyo huo ni mwema sana kwa sababu eneo hili linakwenda kutoa huduma kwa watu wengi sana, lakini bado hata wewe ungeamua ungeendelea kulima hapa migomba, ukapanda migomba hapa, miwa, na ukaendelea kufaidi wewe na familia yako, lakini kwa moyo mkunjufu kabisa umetoa ili eneo hili liweze kutoa huduma kwa watu wengi zaidi. Lakini jambo la pili, nitoe pongezi na kuwashukuru wadau wote waliojitolea katika kuhakikisha kituo hiki cha polisi kinajengwa. Kwa kipindi chote hicho kirefu sana, mmejipanga, mmejiweka sawa, lakini mmehakikisha kwamba kituo hiki kinajengwa na hivyo kukamilisha ile ndoto ya wananchi wa eneo hili na kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa na ulinzi, lakini linakuwa salama kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Ningependa kuwaomba ndugu zangu wananchi, nina taarifa hapa kuna matukio mengi sana ya mauaji. Watu wanauana ama kwa sababu ya migogoro, wengine wanajiua, lakini kuna matukio ya upikaji wa pombe ya moshi, wengine wanaita gongo, lakini na utumiaji mkubwa sana wa pombe hizi. Tungeomba sana, hayo yote ni uhalifu. Matukio ya mauaji sababu zake nyingi, utaambiwa mgogoro wa ardhi, wivu wa mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Tungewaomba muepuke sana. Hakuna mtu anaruhusiwa kutoa uhai wa mwenzake. Mbali ya kwamba jambo hili ni dhambi, lakini huu ni uhalifu ambao unaadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tungeomba tuepuke sana haya, tuepuke kupika gongo, tuepuke kufanya na uhalifu mwingine wa aina yoyote ile.
Mimi niliangalia kwamba hali halisi Kwa sababu tuko nchi jirani na hii barabara ina umbali wa kilomita 52 kutoka Holili mpaka Tarakia. Ujambazi kwa kweli ulikuwa umezidi na walikuwa wanatoka hapo nchi jirani wanavamia huku kwetu na ng'ombe, mifugo, hasa mifugo ndio ilikuwa inafanya kuathiri kula kwenye mashamba ya watu. Na wizi ulikuwa umeshamiri sana huku Rombo kwa kweli. Nikaliangalia hilo nikaona namna ya kupata msaada, nikatoa eneo la kujenga kituo cha polisi. Maana hii eneo lote lirefu hili halina kituo cha polisi. Nikaona nitoe ile eneo tujenge kituo cha polisi ili tuweze kusaidiana na kukabili uhalifu. Na mauaji ndio yalikuwa yamezidi, na kuna bwana mmoja alivamiwa hapo akamkata na mguu anaitwa Kimembe. Kwa hiyo ndio kitu kilichofanya kwamba niweze kufanya ushirikiano wa namna hiyo.